Naomba nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika nchi yetu, lakini katika mkoa wetu wa Katavi. Tumeweza kupata mafanikio makubwa, tumeweza kupata maendeleo makubwa, tumeweza kutatua kero mbalimbali za wananchi na kusogeza huduma katika kipindi chake cha miaka miwili. Nitoe pia shukrani na pongezi kwa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa kwa usimamizi wao thabiti ambao umetufanya sisi tukasimamia ilani kwa makini na tukaweza kufikia mafanikio mazuri. Pia Chama cha Mapinduzi ngazi zote wamesimamia katika ngazi zao, wameisimamia serikali na kuhakikisha kila jambo lililopangwa linatekelezeka. Naomba niwapongeze sana na kuwashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie mafanikio ya serikali kwa kipindi cha takribani miaka miwili, miwili na nusu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali ya mkoa pamoja na taasisi zake imetumia zaidi ya bilioni 620 katika kipindi hicho katika kutekeleza miradi mbalimbali, afua mbalimbali, utoaji wa huduma na kadhalika. Katika fedha za Uviko tulizopokea mwaka wa fedha uliopita, tumeweza kujenga jumla ya madarasa 425 kwa muda wa miezi mitatu. Na katika madarasa hayo shule za sekondari na shule za msingi zilipata madarasa hayo. Na hapa Kabatini mlipata jumla ya vyumba 9 vya madarasa ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wako mmevikagua. Tumeweza kushuhudia wote pale kwamba hata kwenye ngazi ya kitongoji kama hapa tulipo, madarasa ya Samia kupitia Uviko yamefika, madarasa mazuri kabisa, madarasa bora, mazingira yameimarishwa vizuri. Mtoto akishindwa kupata elimu, labda mzazi tu awe amefanya uzembe, lakini kwa kweli mazingira ya watoto wetu sasa hivi kusomea ni mazingira bora sana, ni mazingira mazuri sana. Sisi ambao ni watu wazima tukikumbuka huko tulikotoka, namna ambavyo tulikuwa tunasoma, madarasa tuliokuwa tunayatumia wenyewe, tuna majibu kwamba kwa kweli hatua iliyopigwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni hatua kubwa sana. Ukiacha hayo ya Uviko, mwaka wa fedha tulionao tumeweza kupokea madarasa 119 katika shule za sekondari ndani ya mkoa wa Katavi ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaofaulu darasa la 7 wanajiunga na sekondari mwezi Januari 2023. Na katika hili limewezesha wanafunzi wetu waliofaulu 14,854 kuweza kupangiwa kwenye shule mbalimbali za sekondari. Madarasa hayo yalishakamilika na yameanza kutumika. Na nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kutoa ujumbe mahususi kwamba wale wanafunzi ambao mpaka sasa hawajaripoti takribani wanafunzi 2000 wa sekondari, tunaomba basi wakaripoti kule walikopangiwa ili waweze kuendelea na masomo yao bila kupitwa na wenzao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya afya tumesikia namna ambavyo wenyeviti wa halmashauri wamewasilisha hapa wakionyesha maendeleo makubwa ambayo yanaendelea kufanyika katika halmashauri zao. Kwa kifupi naweza kusema kwamba tumefanikiwa sana. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa sasa imekamilika katika ujenzi wa awamu ya kwanza na imeanza kutumika na maboresho mbalimbali yanaendelea ili kuhakikisha hospitali ile inatoa huduma za kibingwa ambazo zitawasaidia wananchi kutafuta huduma katika hospitali ya Rufaa ya Mbeya, Bugando, Benjamin Mkapa, Muhimbili na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais ameleta fedha, hospitali imejengwa, vifaa tiba vipo vya kupimia, vya kutibu, lakini pia vya kuwezesha utendaji kazi kama vile ambulance zipo na vifaa mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwafahamishe pia wananchi wa maeneo haya kwamba hospitali hiyo sasa imekamilika na wale watakaopata rufaa kutoka kwenye wilaya zao, kwenye hospitali za wilaya kuelekea hospitali ya mkoa, huduma zitapatikana pale Mpanda mjini. Hospitali zetu za wilaya 5 zinaendelea kukamilishwa na baadhi zimekamilika na zimeanza kutumika. Wenyeviti wa halmashauri wamethibitisha hapa. Lakini tuna vituo vya afya zaidi ya 14 ambavyo katika kipindi hiki vimeweza kukamilishwa na kuweza kutoa huduma. Tuna zahanati zaidi ya 20 ambazo nazo zimekamilishwa na nyingi kati ya hizo zimeanza kutoa huduma.
Na miradi hiyo yote imefadhiliwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri, wafadhili mbalimbali, lakini fedha za hewa ukaa au kaboni, fedha za serikali kuu pamoja na nguvu za wananchi katika maeneo mbalimbali. Watumishi wa umma kwenye sekta hizo wameendelea kuajiriwa. Idara ya elimu pamoja na idara ya afya mkoa zimeweza kupata watumishi katika mwaka wa fedha uliopita ambao wameendelea kupunguza uhaba wa watumishi katika maeneo hayo. Katika sekta ya maji, mkoa wetu umeendelea kuboreshewa, fedha tumeendelea kupata, vifaa tumeendelea kupata na miradi imeendelea kutekelezwa. Mpaka sasa maji vijijini imezidi upatikanaji wa maji mjini. Kwenye maeneo mengine ni kinyume chake, maji mjini inatangulia kwa ukubwa, maji vijijini inafuata. Lakini kwa mkoa wetu wa Katavi, maji mjini tuko 60%, lakini maji vijijini tuko 70.7%. Naomba tumshangilie sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo sisi inaonyesha kwamba utekelezaji wa miradi ya maji kwenye vijiji umefanyika kwa kiasi kikubwa sana na unaendelea kufanyika kuliko ilivyo katika sehemu ya mjini pale Mpanda mjini. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mpanda nao sasa wamepata mradi almaarufu mradi wa miji 28. Nao sasa swala la uboreshaji wa maji litafanyika katika mwaka wa fedha tulionao, na mradi ule ukikamilika wataweza kupata maji kwa 100% katika eneo la mjini. Kwa upande wa miundombinu, sehemu ya barabara, barabara kuu zimeboreshwa sana. Tunakumbuka namna tulivyokuwa tunapata shida kuelekea makao makuu ya nchi, kuelekea Mwanza na kuelekea Mbeya kwenda kupata huduma mbalimbali zikiwemo huduma za tiba. Lakini sasa barabara kuu zimeboreshwa na zinaendelea kuboreshwa kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa barabara za miji pamoja na vijijini kupitia TARURA, mwaka huu peke yake tumeweza kupata zaidi ya bilioni 14 ambazo zinaendelea kufanya maboresho mbalimbali ya barabara. Lakini pia tuna ujenzi wa madaraja makubwa. Kwa mfano tuna daraja la Msadia ambalo linaendelea kujengwa na linaunganisha vijiji kadhaa, na hili linagharimu zaidi ya bilioni 4.2, na litakapokamilika litakuwa limemaliza sana changamoto ya wakulima kubeba mazao yao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kuna daraja la Ifinsi linalogharimu zaidi ya milioni 359 ambalo ujenzi wake unaendelea. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, umeshasema kwamba barabara hii inayoingia eneo la Kabatini ni barabara ambayo ina hali mbaya na tumepita tumeiona. Kwa ujumla ni kwamba hakuna barabara. Maana tukisema ipo barabara tutakuwa hatujatenda haki, si ndio? Kabatini oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyotuagiza kwamba barabara hii iweze kufanyiwa maboresho, nimeshathibitisha wakati ule kwamba barabara hii imetengewa milioni 200 katika mwaka wa fedha unaoanza mwezi Julai 2023. Barabara hii itaweza kufanyiwa matengenezo na adha ya usafiri katika eneo hili itaweza kumalizika. Hizo ndiyo kazi ambazo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anaendelea kuzifanya kuhakikisha kila mwananchi pale alipo maendeleo, fedha za nchi hii ya Tanzania zinamgusa kule kule alipo. Lakini swala lingine, maboresho makubwa tumeyapata ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya utawala bora na uwezeshaji wa wananchi pamoja na makundi maalum. Na katika hayo tumewezesha utatuzi wa migogoro mbalimbali ambapo mpaka hapa tulipo migogoro takriban 74 ambayo iko kwenye timu ya mawaziri 8 tumeweza kuiwasilisha huko na iko kwenye hatua za mwisho za utatuzi. Lakini migogoro mbalimbali katika ngazi zote imeendelea kutatuliwa na tunaendelea na kazi hizo za kutatua migogoro mpaka tuhakikishe tumeipunguza kwa kiasi kikubwa na tumemaliza kero zinazosababisha malalamiko ya wananchi. Lakini pia katika sekta hiyo hiyo tumeweza kufanya usimamizi wa miradi katika sekta zote. Tumeweza kutoa 10% ya mikopo kwa makundi maalum wakiwepo wanawake, vijana pamoja na wenye ulemavu. Lakini pia tumeweza kutoa fedha kwa ajili ya kaya maskini kupitia mradi wa TASAF. Upande wa mapato ya serikali, miradi hii tunayoizungumza, tunapata fedha kutoka kwa wafadhili, tunapata fedha kutoka serikali kuu.
Lakini pia tunapata fedha kutoka fedha za halmashauri kwa maana ya makusanyo, lakini pia tuna fedha za hewa ukaa katika vijiji vile 8 ndani ya halmashauri ya Tanganyika. Hali ya ukusanyaji wa mapato katika mkoa wetu inaendelea vizuri sana, ambapo katika mwaka wa fedha uliopita taasisi zetu zote zinazokusanya mapato zimeweza kukusanya kwa zaidi ya 100% ya bajeti iliyokuwa imepangwa, na hizo ni pamoja na halmashauri zetu 5, lakini ni pamoja pia na TRA mkoa wa Katavi pamoja na ofisi ya madini mkoa wa Katavi, ambao wote wanakusanya maduhuli ya serikali ambayo yanapopelekwa serikali kuu baadaye yanarejea kwa ajili ya kuja kufanya shughuli mbalimbali za miradi kama nilivyoitaja hapa. Lakini naomba nimalizie kwa kukuhakikishia kwamba sisi upande wa serikali kwenye ngazi zote tuko tayari kutekeleza ilani ya uchaguzi, tuko tayari kutumwa, tuko tayari kuagizwa, tuko tayari kuelekezwa, tuko tayari kusimamiwa, ili mradi tu kuhakikisha kwamba maelekezo yote yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, tuko tayari kuyatekeleza wakati wote, masaa 24, siku 7 ndani ya siku 365 na robo za mwaka mzima. Tunaomba tuendelee kushirikiana na wananchi. Ukiona kuna tatizo usikae nalo. Ngazi yako ya kitongoji ipo, ngazi ya kijiji ipo, mabaraza mbalimbali yapo ya kata na vijiji. Utatuzi wa migogoro, naomba tujitahidi katika jambo hili. Tuache kufanya mambo yanayochukua sheria mkononi, kuwadhuru binadamu wenzetu, kwa sababu miongoni mwa changamoto tulizonazo au kasoro kidogo tulionao ndani ya mkoa wetu wa Katavi ni swala la wananchi kuendelea kujichukulia sheria mkononi, kulipiziana visasi, migogoro ya ndoa, migogoro ya familia, ambapo baadhi ya wananchi wanapata majeraha na wengine wanapoteza maisha kwa sababu hizo. Niwaombe sana tutumie mabaraza tulionayo, tutumie ofisi za serikali tulizonazo kwenye maeneo yetu, tutumie ofisi za chama zilizopo kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba kama kuna migogoro na manunguniko au malalamiko, basi tuyafikishe kule yaweze kufanyiwa usuluhishi na yaweze kumalizwa. Lakini kama yatashindikana kumalizwa kwenye ngazi hizo, tuna ngazi za mahakama, tukianza na baraza la ardhi wilaya na mahakama zetu mbalimbali. Ukiona limeshindikana huku, usifanye mikono yako ikaenda kumdhuru binadamu mwingine. Nenda kwenye mahakama zetu, haki itatolewa. Kwa hiyo niwaombe sana, hilo ni jambo mahususi. Tunaposherehekea miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi na tunaposherehekea mafanikio ya mkoa wetu kufikisha miaka 10 ya kuzaliwa, basi tuachane na swala la kujichukulia sheria mkononi.